Jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwimin wa arshadahu ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, ndugu yangu Sheikh Nasibu, Waheshimiwa mashekhe wote mliopo hapa, Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Taha Suleiman Bane na wengine wote ambao itakuwa si vyepesi kutaja kila mtu na nafasi yake, lakini itoshe tu kwamba kila mmoja heshima yake imezingatiwa na umuhimu wake unathaminiwa. Kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kumshukuru mwandaaji wa dhifa iliyomalizika sasa. Tunamuomba Allah amlipe kila la kheri na yeye amwandalie dhifa kubwa kuliko hii uko peponi, na akubali hija yake ambayo ameifanya iwe mabrur, iwe ni sababu ya yeye mwenyewe kuingia peponi. Mheshimiwa viongozi wangu, kwa hakika mimi na furaha kubwa kuona Waislamu tunaposhirikiana hivi, na hili ndilo ambalo maadui wa Uislamu wataki liwepo. Wao wataona furaha kila mtu akiwa anagombana na mwenzake kama kuku wenye njaa kwenye banda, ili wao yakao yafanikiwe. Lakini tukiwa kama hivi chini ya viongozi wetu, tuna kiongozi wetu wa wilaya, lakini tuna kiongozi wetu wa wilaya vile vile taasisi nyingine, wote kwa pamoja tukashirikiana tukafanya letu likawa, wao kwao inakuwa ni msiba. Kwa msingi huo nachukua nafasi hii kumuomba Allah atujalie ili tuendelee kuwa pamoja, ndipo itakuwa sababu ya kufanikisha yetu. Nikimaliza hilo, sisi tunasafiri, tumekuja hapa katika wilaya ya Karagwe tukitokea Dar es Salaam. Tumeanzia wilaya ya Biharamulo, tukatoka Biharamulo tukaja Ngara, na alhamdulillah leo tuko Karagwe. Na tukitoka Karagwe, Allah akitujalia kuwa hai na salama, kesho tutakwenda Kyerwa, na tukitoka Kyerwa tutaenda Bukoba mjini, tukimaliza tutarudi Misenyi, tukitoka Misenyi tutakwenda Bukoba vijijini, mwisho tutamalizia wilaya ya Muleba, alafu tutaendelea na safari zingine. Lakini kwa nini tutazunguka kote huko, tunatafuta nini? Tunayoitafuta ni ile ambayo tumetangulia kulisema hapo msikitini chini ya shekhe wetu pale, ametupa nafasi nzuri, Allah mlipe, na tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa waumini wenzetu. Nalo si lingine ni kuhakikisha tunakumbushana yale ambayo sasa kama yanaelekea kusahaulika sahaulika hivi. Nayo ni hija ambayo ni nguzo ya tano. Waislamu wengi tumeanza kuisahau, pamoja na utajiri mkubwa tulionao. Miaka ya nyuma yetu sisi ambao tulikuwa sasa tunaanza kumaliza uwepo wetu duniani, ulikuwa unasikia wazee fulani wamesafiri, wazee fulani wamekwenda kuhiji, walikuwa wana hela. Lakini leo tuna pesa, isipokuwa imani zetu zimeingiwa kidogo na matatizo. Na hivyo mtu kila ukimwambia hawezi kwenda kuhiji. Lakini nisiwachoshe sana, nitangaze niwaambie tuliokuja wote, na kisha shekhe wetu Sheikh Taha naye atapata nafasi ya kuwasalimia.
Pengine anaweza kuwa nayo ya kusema na naamini atakuwa nayo. Mimi nilikuwa nafanya utambulisho. La kwanza, mimi naitwa Abdulhamid Martini Rwezaura, ni mzaliwa wa Bukoba vijijini, mkazi wa wilaya Misenyi, Mwanza na Dar es Salaam. Ni mwenyekiti wa kamati ya dawa na elimu Jamaati Ansar Sunna Tanzania ngazi ya taifa. Nikiwa hapa niko chini ya Sheikh Kabona Rashidi na wengine. Lakini wapongeze ndugu zangu kwa ushirikiano mzuri ambao mnao katika wilaya yetu hii ya Karagwe chini ya Sheikh Nasibu. Sheikh Nasibu tunaonanaga sehemu fulani fulani. Tunakutanaga kwenye vitu fulani fulani. Tunajua mitaa yetu ile. Lakini niliye naye tuliongozana naye, naomba wasalimie hapa ili wakula kuone. Kuna mwanasheria wetu, taasisi yetu na mwanasheria. Taasisi yetu ya mwanasheria anaitwa Sheikh Hussein Lihundi. Kama uliwahi kumsikia mheshimiwa mmoja alikuwa Lihundi Mahundi? Mahundi, basi aliwahi kuwa mwanasheria huko mzee wake, sasa ndio kwa kisheria sheria hivyo hivyo. Sasa na yeye ni huyu ndio mwanasheria wa taasisi yetu, ili tusije tukafanya makosa ambayo serikali haitaki. Lakini huyu mnayemuona atengeneza majambo anaitwa Mheshimiwa Saimu Gwao. Yeye ni mwandishi wa habari mkongwe na anayemiliki TV inayoitwa Saimu Gwao. Ukiandika hivyo tutakuja yenyewe bila kuongeza kingine. Tuna shekhe wetu Sheikh Juma Abdallah Juma, naomba atoe salamu ili mfahamu. Yeye huyu ni mratibu katika taasisi yetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni mratibu katika taasisi yetu hii, au kwa lugha nyingine wanamuita coordinator. Anaunganisha majambo ili kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao na wanafanya ibada zao vizuri, lakini wanahudumiwa sawa sawa. Sasa nikimaliza hayo, kuna mzee wetu Sheikh Taha Suleimani Abdallah Bane atoe salamu kwanza, alafu nitakuja kusema jambo. Naomba utolee salamu kwanza hapo hapo ulipo, ukija huko atakuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh Taha pumzika. Huyu mzee ni mwanafunzi mwenzake na kina Sheikh Jabiri. Naona nikisema Sheikh Jabiri watu Sheikh Taha wote wanakuangalia. Sheikh Jabiri alikuwa mwalimu hapa chini miaka 1963. Ndio hivyo Sheikh Murshid? 65. 65.
Masha.
Sasa wanafunzi wake mmoja wapo huyo hapa na mwingine tulikuwa naye pale Sheikh Katunzi. Naona leo akuja huku. Huyu ni wajana tunakuta hivi wale wazee wakongwe wakongwe. Na yeye kabla Murshid. Huyo ni mwana. Na huyu bwana mimi huyu namtania sababu zangu na yeye. Huyo pale simama atoe salamu. Huyu. Simama.
Yule hata mimi namjua.
Ala. Sasa niliposema jamani mzee mkafikiria kwamba huyu amemuita mdogo. Mimi na yeye tunajuana, tuna mambo yetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, yuko na Sheikh Burwani pale. Huyo naye tunajuana, lakini kwa leo tuyaache. Sasa nimuombe tu mzee wetu Sheikh Taha, ikikupendeza inshallah wasalimie wenzako, viongozi wenzako. Alikuwa ananikumbusha akasema, wewe umetambulisha upande wetu, sasa wenyeji. Basi naomba mwenyeji Sheikh, kama atakuwa Sheikh Rashid, kama atakuwa nani, basi hiyo kazi yale aifanye, alafu yeye ataweza kulimalizia jambo kwa kumuita pengine Sheikh aongee neno. Asante Sheikh Rashid.
Inshallah, shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa wageni, niombe sasa si makamangu hii sasa, naomba nimsimamishe katibu inshallah ili aweze kuendeleza inshallah jambo hili. Karibu katibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia neema ya afya na uhai tukawa mahali hapa, na nimtakie rehema na amani kipenzi chetu mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nimpende kuwashukuru wageni wetu na kuwakaribisha tena. Karibuni Karagwe. Nimepewa kazi ya utambulisho. Niombe kwanza nimtambulishe imamu wetu wa msikiti mkuu wetu wa wilaya, Imamu utoe salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna kaimu wake Bwana Burhani, kaimu wa imamu msikiti wetu mkuu wa wilaya, naomba usimame utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna katibu na mwenyekiti wa elimu BAKWATA wilaya Karagwe. Naomba kwa pamoja, kwa sote kukomboa muda, kwa pamoja naomba msimame mtoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapo ni katibu na mwenyekiti wa kamati ya elimu. Nimuombe mjumbe kamati ya msikiti wa Murshaka asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa sababu shehe ataongea, mimi nidhani tuanze tutambulishane sote tuishi hapa ndio shehe aongee, si ndio? Si ndio mashehe zangu? Kuna shehe wetu wa kata Kayanga. Shehe wetu wa kata Kayanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna mjumbe wa msikiti wa Kayanga B. Tunaita Kayanga B kwa sababu huko Sheikh Sefu anaposalisha huko. Sheikh karibu, toe salamu. Sheikh Azidi. Wa alaikum salam. Tuna shehe mwingine hapa, yeye ni mjumbe wa msikiti mkuu wetu wa wilaya.
Mashaallah.
Lakini pia mimi ni mwenyeji wenu.
Naam.
Kwa maana Hajati ni shangazi yangu, kwa hiyo ni mwanafamilia. Nimekuja mimi ni kifamilia.
Ya mama.
Lakini vile vile kama hivyo
Lakini upande mwingine wewe ndi baba mkwe.
Naam. Sadakta. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa barakatuh. Na huyo Yazidi aliyesimama huyo ni babu. Na muoa bibi yake, mjukuu wake. Huyo namuoa binti yake. Naam. Kuna katibu Jasuta wilaya Karagwe. Sasa naomba katibu uje hapa kwa sababu mimi ni katibu mwenzako na wewe katibu Jasuta, utambulishe kazi nani mashehe waliobaki. Karibu. Baada ya hapo ndio shehe atamsimamisha mgeni aongee, na ndiye shehe wetu wa wilaya atasimama aongee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiri wangu alishatambulishwa, simsumbue. Niende kwa amiri wa kata ya Kayanga na naibu amiri wa mkoa Sheikh Nur Byakweyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Naam, niende kwa naibu katibu Sheikh Nkenda Rwanga Nkenda.
Naibu katibu Jasuta wilaya ya Karagwe, Imamu Masjid Sunna wal Jamaa Murshaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mweka hazina wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu wetu na mwenyekiti wa kamati ya misikiti na maimamu Sheikh Kabona, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi mwenyewe naitwa Murshid Athmani Mshule, katibu Jasuta Karagwe, lakini imamu ratibu Masjid Salafia Kagururu. Assalamu alaikum.